Hatimaye tumempumzisha mpendwa Carina na amepumzika siku ya jana, lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo vilitokea jana msibani na kuna mambo mbalimbali hadi sasa hivi bado yanaongelewa. Kiukweli kabisa msiba huu umekuwa na mambo mengi sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, jana amepumzika salama kabisa, na hadi sasa hivi kuna story mbalimbali ambazo bado zinaongelewa kuhusiana na msiba wa marehemu Carina. Unajua hadi sasa hivi kwanza hali ya mamake mzazi bado ana machungu makali sana, lakini pia inaonekana pia anaumwa. Kuna interview mbalimbali ambazo anafanyiwa akiwa amelala chumbani anajisikia vibaya na vitu kama hivyo. Hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze akamsaidia huyu mama aweze kurudi katika hali yake nzuri kabisa na aweze akamfariji, kwa sababu amempoteza mtoto wake kipenzi na mambo kama hayo. Sasa jana kuna video ilionyesha namna ambavyo mwili wa marehemu ulipofika pale airport na namna ambavyo ulipokelewa na vitu kama hivyo. Sasa sisi wa Tanzania tulikuwa hatujui, kumbe Carina alikuwa na mtoto wa kike na mtoto huyu ni mkubwa kabisa, na hii sasa hivi atakuwa na miaka kwenye 16, 17 hivi, ni mtoto mkubwa kabisa. Na kikweli kutazama video hii ya huyu mtoto namna ambavyo amepokea mwili wa mamake pale airport, amelia kwa uchungu sana. Na ukiingia Instagram kuna watu wengi wameguswa na mtoto huyu na wanasema jamani, itabidi wa Tanzania tukusanyike tufanye jambo moja kwa mtoto huyu, kwa sababu mtoto huyu haji kusahau mateso yote ambayo huyu mama amepitia hadi amefariki. Lakini pia mtoto huyu kuna namna ambavyo itabidi awe anapata msaada wa hapa na pale. Hivyo Tanzania itabidi tukusanyike kwa pamoja na tujue tunafanyaje kuhusiana na mtoto wa Carina, kwa sababu kiukweli kabisa yupo katika hali ngumu sana, na kila mmoja anasema itabidi wa Tanzania, haswa watu maarufu hao, itabidi wafanye jambo lolote kwa mtoto wa Carina. Bana, tukutane hapo chini na utaniambia una mawazo gani kuhusiana na jambo hili la watu wengi kuhitaji kumsaidia mtoto wa Carina, kwa sababu hilo ndio jambo ambalo itabidi lifanyike kwa sasa hivi, kwa sababu kiukweli kabisa familia ya Carina imetumia pesa nyingi sana kwenye matibabu ya Carina na vitu kama hivyo. Hivyo kwa sasa hivi hali yao itakuwa haipo shwari sana. Hivyo watu wengi wanasema itabidi wasanii pamoja na watu maarufu wafanye jambo lolote kwa mtoto huyu wa Carina. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali.